Uhali gani mpenzi mtazamaji, popote ulipo, mahali ulipo, na ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa, ni siku nyingine ambayo Mungu ametujalia, ametupa uhai na zaidi anazidi kutumiminia baraka za kipekee, dhihirisho wazi na dhihirisho tosha ya kwamba upendo wake kwetu, upendo wake kwako, upendo wake kwa nchi yote kwa jumla ni mkuu, kama vile tuliweza kupata ama kuelewa kupitia kwa mafundisho ya siku ya jana. Basi nikiwa na wingi wa shukurani, maana tumeona pambazuko la siku ya leo, tukibarikiwa pamoja na tukizidi na kubarikiwa katika kipindi chako, kipindi ukipendacho sana cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, nikiwa na wingi wa shukurani na nikitaka kukualika siku ya leo ili uzidi kuandamana pamoja nasi katika kipindi chetu. Na kama vile nilitangulia kusema, wiki hii tutakuwa tukibarikiwa na mtumishi wa Mungu Pastor Kivuva. Basi ningelipenda kukukaribisha katika hiki kipindi. Utaweza kubarikiwa na wimbo huu, na baada ya kubarikiwa na wimbo huu, mtumishi wa Mungu ataweza na kuchukua nafasi kwa ajili ya maombi, na baada ya kupata maombi ataweza na kutulisha na neno ambalo Mungu amemwandaa kwa ajili yetu siku ya leo. Bwana akubariki sana mpenzi mtazamaji.
Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chako kipendacho cha Manyunyu ya Baraka asubuhi na runinga yako ipendayo ya Undugu. Ni mimi wako mchungaji Stefano Muli Kivuva kutoka huko MBC Kikambuani Milimani Veti. Nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amekurausha vema ukiwa buheri wa afya na wakati tunapoingia kwenye msimu wa Krismasi. Basi mpenzi mtazamaji, kabla hatujalipokea ili neno la Mungu, hebu na tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru, twasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako ndani ya maisha yetu. Twakushukuru ni kwa maana wewe ni Mungu na hapana mwingine aliye kama wewe. Asubuhi ya leo twaja mikononi mwako Bwana Mfalme, tukisema wewe ni Mungu na tukiliinua jina lako kwa sababu wewe ndiwe Mungu unayeishi milele, hakika wewe ni Bwana. Tuomba Bwana ukatusaidie na ukatulinde, na tuendapo kulisikia neno lako, ili kwamba uwepo neema na kibali chako kaweze kuwa juu yetu. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kushukuru. Amina. Karibu tena mpenzi mtazamaji, na asubuhi ya leo ningependa tusome kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu kifungu sura ya 3 kifungu mstari ni ule wa 16 hadi 18, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Mpenzi mtazamaji, hili ni andiko ambalo wengi wetu tunaifahamu sana, na tunafahamu ya kwamba wakati mwanadamu alipokosa, Mungu alihurumia ulimwengu na akamtuma huyu Yesu ili kwamba aje afe kwa ajili ya dhambi zetu. Na unaweza kuwa unajiuliza wakati tunaelekea kuingia kwenye msimu wa Krismasi na kuanza sherehe zetu za Krismasi, unaweza kufikiria kwa nini Yesu alikuja ulimwenguni kama mwanadamu. Yesu Kristo hakuwa na kusudi lingine ili kumwokoa mwanadamu kutoka kwa lindi la dhambi. Na hakika alipokuja na kumwokoa mwanadamu, alikuwa anataka awe na ufalme mzuri katika ufalme wake, na ili kwamba wakati Yesu atakaporudi aone wanawake wakiingia katika ufalme wa Mungu. Na ndipo sasa neno la Mungu limesema ama limetangulia kwa kusema Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Wakati tunapoongea juu ya ulimwengu, mpenzi mtazamaji, tunaongea kuhusu wanadamu, kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi kuu kumuumba mwanadamu, na ndio sababu akamweka juu ya vyote alivyoviumba, ili kwamba akazidi kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa maumbile yao yote ambayo Mungu aliumba. Mpenzi mtazamaji, na ni kwa sababu hii Mungu kuupenda ulimwengu, kunipenda wewe, kunipenda mimi na kukupenda wewe, ili kwamba tukaweze kuwa wanawake. Mpenzi mtazamaji, usikawie pale ukijiuliza maswali. Jua ya kwamba Kristo alikupenda na anakupenda, na ni kwa sababu alijitolea na kaja huku humu ulimwenguni ili kwamba kila mtu amwaminie na yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mtu anaweza potea katika safari hii tunayoendelea ya maisha, na anapotea katika uso wa Bwana. Singependelea asubuhi ya leo ukose ufalme wa Mungu na upotee machoni pake Mwenyezi Mungu, bali kumbuka ya kwamba Mungu alikupenda na bado anakupenda, na ndio sababu akampea na huyu Yesu Kristo ili kwamba yeyote amwaminie ni yule tu atakayeamini, kwa sababu umeshasikia neno na pengine umesikia hili neno. Ningependa asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, nikusihi kwa unyenyekevu mkubwa uweze kukubali jina la Yesu Kristo ili kwamba akufanye mwana katika ufalme wake. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa sababu andiko limesema ya kwamba aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee ama mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu kusudi lake ni kutupatia uzima wa milele. Tuelewe kwamba uzima ama uhai wetu hapa ulimwenguni wa muda, lakini kuna uzima wa milele ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yetu, kwa sababu kaburi si mwisho. Kuna maisha mengine ya wafu, kuna maisha mengine ya baadaye, na ndio Mungu angependelea uweze kusherehekea yale maisha. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, naelewa kwamba uko na kiu, ni kufungwa tu, umefungwa na nira za shetani ambaye hapendelei wewe uendelee katika upya wa maisha. Ningependa uelewe na ujue ya kwamba Mungu anakukusudia na kuyafanya mambo yawe mazuri kwako. Hivyo basi ni jukumu lako wewe kama mwanadamu uweze kujiamulia, kwa sababu Mungu halazimishi watu kufanya mapenzi yake, bali kila mtu ni huru ili afanye mapenzi ya Mwenyezi Mungu apate baraka, ama kuasi apate laana. Hivyo basi chaguo ni lako, umkubali Yesu ili kwamba aingie ndani yako. Na wakati unapoendelea sasa kujiandaa ili kuingia katika muda ya Krismasi, uweze kuelewa ya kwamba Yesu Kristo alikuja hapa ulimwenguni, kusudi kuu ni kutuokoa na kutufikiria juu ya maisha yetu. Bwana Yesu na asifiwe. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili hahukumu ulimwengu. Yesu hakuja kuhukumu. Yesu hakuja ili upate laana. La hasha. Yesu alikuja hapa ulimwenguni ili kwamba ukaweze kupata ule uzima wa milele. Yesu alikuja hapa ulimwenguni ili kwamba akuite kwa unyenyekevu, ujongee kwake bila kusulutishwa, bila kulazimishwa, uchague maisha ya haya ya mbinguni, ili kwamba ukikaa hapa ulimwenguni unakuwa salama na unajua kwamba hakika Mungu alinipenda. Bwana Yesu na asifiwe. Na ndio sababu nimesema ya kwamba Mungu wetu anatupenda, na kama Mungu wetu anatupenda, tunapaswa sisi tumpende zaidi, na tujue ya kwamba uhusiano wetu na Mungu tuweke kuwa mzuri, ili kwamba akiwa pale mbinguni aone watu wake wanaishi salama, wanaishi kwa upendo. Basi alipomtuma mwanae Yesu Kristo, alikuwa na kusudi kwanza atuokoe, kwa sababu sisi tulikuwa wenye dhambi, hatukuwa tunastahili ili pendo lake, lakini Yesu akaja ili atuokoe. Huu ni upendo mna gani, mpenzi mtazamaji? Huu ni upendo mkuu.
wa Mungu kwa sababu ya kutupenda, na ni kwa sababu ya upendo huu akamtoa huyu Yesu Kristo ili kila yeyote amwaminie asipotee, kwa sababu mtu hupotea kwa kutojua. Basi watu wa Mungu wanaenda kinyume kwa kutojua na wanapotoka kwa kutojua. Hivyo mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa sasa uweze kuelewa na ujue ya kwamba Mungu ako na lengo na sababu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuja hapa ulimwenguni ili akuokoe na aniokoe. Tulipata wokovu bure na ni kwa neema. Hatukuokolewa kwa sababu ya matendo yetu, la, tuliokolewa kwa sababu ya neema na ule upendo Mungu alionyesha kwetu, hakika akatuokoa. Jambo la pili, tuhesabiwe haki. Yesu Kristo alikuja hapa ulimwenguni ili kwamba mimi na wewe tukahesabiwe kuwa haki, na ile haki tumehesabiwa kwa sababu si kwa matendo yetu, bali ni kwa sababu ya upendo wake Mwenyezi Mungu. Ni kwa neema tu, hatukuwa wema kwake Mwenyezi Mungu, lakini Mungu akatuhesabia kuwa haki. Na ndio sababu anasema yeyote amwaminie, yeyote amwaminie, na yule asikia sauti ya Bwana ajiweke tayari, ili kwamba uendapo kuingia kwenye Krismasi ujue kwa nini unasherehekea Krismasi, kwa sababu kuna wengi hawajui kwa nini tunasherehekea, kwa nini ulimwengu unasherehekea. Kuna wale ambao hawaelewi, wanaona kusherehekea ni kula vizuri, kuenda safari, kutembeza watoto, kutembeza bibi, ama kuweka sherehe na wazazi wako pamoja. Hiyo ni vizuri, lakini lazima tuelewe kusudi lake Mwenyezi Mungu, ama kwa nini tunasherehekea hii sikukuu. Jambo la tatu, tuhesabiwe kuwa na uzima wa milele, ama tuupate ule uzima wa milele, kwa sababu Yesu Kristo alikusudia ili lile kusudi la Mwenyezi Mungu la kwanza, la kwamba akaumba mwanadamu ili aishi milele. Wakati Yesu alipokuwa alikuwa na kusudi kuleta urejesho tena, na hakika ule uzima wa milele ukadumu milele kwetu kama wanadamu. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo la nne, tupewe kibali cha kuitwa wana. Mpenzi mtazamaji, wakati Yesu alikuja hapa ulimwenguni, alikuja ili kwamba atupee kibali, kwa sababu hatukuwa na kile kibali. Tuliharibiwa na wazazi wetu wa kwanza. Adamu alipokosa, kibali kikapotoka, kibali kikaenda mbali. Lakini wakati Yesu alipokuja, hakika kile kibali kikarudi, akarudisha kile kibali, kwa sababu Mungu wetu ni wa urejesho. Bwana Yesu na asifiwe. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, ningependa ushikiliane ama ushikilie ili neno la kwamba Mungu anakupenda, kwa sababu ndio ujumbe wetu si asubuhi ya leo, ya kwamba Mungu anatupenda, na ni kwa sababu ya upendo huu Mungu mwenyewe akamtuma huyu Kristo ili kwamba tuweze kuwa na kibali, tuweze kuitwa wana, tuweze kuwa na uhusiano, na ule uhusiano wa baba na mzazi uweze kurudi, kwa sababu yeyote yule ambaye haamini, Biblia inasema ya kwamba ameshahukumiwa. Je, ungependa uhukumiwe? Najua ya kwamba wewe huwezi taka uhukumiwe. Ungependa uzima wa milele, na ungependa uweze kuishi maisha ya uzima. Hivyo basi, huyu Yesu ndiye peke yake ako na ule uzima. Fungua moyo wako mbele zake na umuite huyu Mungu na umwambie akusaidie, ili kwamba ukaweze kuwa na faraja, ukaweze kuwa na nguvu za kuendelea katika safari hii. Hivyo basi, Bwana akutie nguvu, Bwana akusaidie na akuokoe na azidi kukushikilia, ili kwamba ukaenenda katika mwenendo wake, ukijua kwamba alikupenda wakati hukustahili hilo pendo, na akakupenda, na ndio sababu alitumwa hapa ulimwenguni. Kusudi kuu akuokoe, kusudi kuu upate kibali, kusudi kuu ukaweze kuwa umehesabiwa haki, na ile haki ukaipata bure. Hivyo basi, Usiichukulie kwa mzaha, chukua kwa umakinifu, chukua kwa nguvu, na ili kwamba Bwana azidi kuandamana nawe na akushike mkono na akuongoze na akuneemishe. Bwana akuongoze, Bwana akubariki, na Bwana alibariki neno lake. Amina. Tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sema asante ni kwa ajili ya upendo wako. Hakika hili neno Bwana mfalme uishie milele limekutukumbusha kwamba Yesu Kristo ulikuja hapa ulimwenguni ili kwamba tuhesabiwe kuwa haki, na ili kwamba tukapate kibali chako e Bwana, na ili kwamba ukatuokoe Bwana. Tazama yule mtazamaji, Bwana mfalme uishie milele, pengine ajui kwa nini anaelekea kusherehekea sikukuu ya Krismasi, na aelewi kwa nini ulikuja hapa ulimwenguni. Bwana, msaidie kujua na ufunulie maandiko lako, ili kwamba ili andiko likamfunze, ili kwamba aweze kujua na aweze kuwa na mwelekeo wa maisha. Bwana mfalme, naombea wote walio wagonjwa, ili kwamba wakawafikia kwa njia yako iliyo maalumu. Tunawakumbuka ndugu zetu waliopoteza maisha yao pande za Kitui mingi, ili kwamba Bwana mfalme ukafariji hizo familia zote, kwa sababu Bwana tukiishi tunaishi kwa ajili yako, na tukifa twakufa kwa ajili yako. Bwana mfalme, wasaidie majamaa zao, uwalinde, na Bwana mfalme ukazidi mfalme kuwapea nguvu wakati huu mzimu ama mgumu wa msiba. Bwana, ni asante kwa sababu wewe ni Mungu, ni asante kwa sababu unatujali, ni asante kwa sababu wewe ni Mungu uishie milele. Saidia yule mgonjwa aliye hospitalini, yule aliye nyumbani, Bwana mfalme, yule aliyekosa tumaini, Bwana mfalme namkumbuka, ili kwamba ukamfikie na njia yako maalum, akapate kuweza, akaweze kupata rehema na fadhili zako, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye umemdhihirishia kwamba unampenda. Asante Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu na utazidi kuwa Mungu. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, uko pale nyumbani na ungependa umkaribishe huyu Yesu ndani ya maisha yako. Mpenzi mtazamaji, jua ya kwamba huyu Yesu anakupenda, na kaa ukijua ya kwamba huyu Yesu ndiye aliyekuumba, huyu Mungu ndiye aliyekuumba, na kama Mungu alikuumba unastahili kuishi maisha ya kumpendeza. Bwana akubariki, Bwana akutie nguvu, Bwana akuneemishe. Mimi wako mtumishi wa Mungu Stefano Muli Kivuva kutoka huko MBC Kikambuani, nikikuadia kuwa neno litazidi kuendelea mbele, na ubarikiwe hadi hapo kesho kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Tukutane tena kwenye nyumba. Asante.
Naam. Basi kama vile umeweza na kusikia kupitia kwa mafundisho ya siku ya leo, ni kwamba tumeweza kuona kusudi kuu ambalo Kristo aliweza kuja katika ulimwengu. Unajua, mara kwa mara sisi huwa tunaadhimisha miaka nenda miaka rudi, tunaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu, lakini tunakosa na kuelewa, tunakosa kujiuliza, je, madhumuni ya Yesu kuja katika ulimwengu huu aliweza kuja ni kwa sababu gani? Alikuja kufanya nini? Na ndiposa ningelipenda kumshukuru sana mtumishi wa Mungu kwa maana ameweza kutuahidi ya kwamba katikati ya wiki hii yote, katika siku ambazo zimeweza kusalia, ataweza kutupeleka through point baada ya point tuweze kuona Kristo alikuja ulimwenguni ili kufanya nini. Na kama vile leo tumeweza kuona ni kwamba Kristo alikuja jambo moja, aweze kuleta ile tunaita habari njema, the good news. Yeah, the good news. Kwa sababu Kristo alizaliwa wakati ambapo ulimwengu mzima ulikuwa unapitia shida, ulikuwa unapitia changamoto nyingi sana. Lakini katika hali ya changamoto zile, basi tunaona utabiri ukitabiriwa na wakisema ya kwamba huu ndio ujumbe wa kutia moyo. In other words, these are the good news despite the challenges zile ambazo mnazipitia. Kunazo habari njema. Na habari njema ni nini? Habari njema ni Yesu ambaye atakuja kwa ajili ya kututua mzigo na mizigo ambayo tumekuwa tukiibeba na tukibebesha. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa ajili ya mafunzo siku ya leo. Ningelikuomba tafadhali mahali ulipo basi uweze kuandamana nasi kila siku ili ukapate na kuelewa mafunzo haya kama vile ambavyo tumeyapata kutoka kitabu hicho cha Isaya mlango Ni huo wa 61 kuanzia mstari wa kwanza. Kama vile alivyotuahidi, siku ya kesho tutaweza kuendelea na mafunzo ili tuweze kuona baraka za Mungu zikiandamana nasi. Bwana akubariki mpenzi mtazamaji unapotoka na kuingia katika shughuli zako za kila siku, lakini utabarikiwa na kibao hiki. Bwana awe nawe hadi siku ya kesho, kama ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tutapatana tu papa hapa. Asante.